Niwaambie ndugu zanguni, haikuwa rahisi hata kidogo kumpata meneja Pantev. Vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Baada ya kuanza mazungumzo na meneja Pantev, tukakuta kuna wengine tena wanazungumza naye meneja Pantev wa hapa hapa Dar es Salaam.
Kumbe wanammezea mate.
Vibaya mno.
Ungechelewa kidogo.
Yes, nyuma mwiko na wenyewe walikuwa kwenye mawindo makali ya kumchukua meneja Pantev. I'm talking foili wanavizia kumfukuza. Yes. Na kama wangefanikiwa kumpata meneja Pantev leo hii mngeona thank you ya foili. Sasa wamemkosa Pantev, bado wanaviziana viziana na foili. Wewe jiulize kitu kimoja. Wanapambana kuaminisha watu kwamba Pantev hana vigezo, lakini wanazungumza kwa uchungu kwamba imekuwaje mmechukua meneja asiyekuwa na, yani wao wanapata wapi uchungu sisi tukiingia chaka? Si tumeingia chaka? Si tumekosea? Sasa wao wanapata wapi uchungu? Technically walitakiwa kufurahi kwamba yes, wanetu wamevaba, wamekwenda kuchukua mwalimu hana vyeti, lakini wao wanaumia. Kwa nini waumie? Yaani wao wameanza lini kutuhurumia sisi au kuumia kupata uchungu sisi tunapokosea? Kiukweli ni kwamba wanajitahidi kutoa mfundo. Umeona kama sisi tunapambania foil ya baki.
Mna lengo lenu hapo.
Sasa kwa nini na nyinyi mnaona anafanya vibaya lakini mnapambania?
Ewa adui
Muombe njaa.
Kwa nao wanaombea njaa.
Sasa wao wanaumia sisi kumchukua soja Pantev. Sio minuno, mikazo.
Kwa hiyo Pantev anaitwa meneja mikazo.
Pantev ni meneja mikazo. Alafu wao wana minuno. Kwa hiyo tuone mtu wa kununa na mtu wa mikazo.
Sio Mohamed na Mudi.
Kwa hiyo wanapambana kuaminisha watu kwamba tumeingia chaka. Lakini kwa nini wanaumia? Yaani sisi tumekosea. Kwa nini wewe usifurahie makosa yetu ili uje unufaike nayo? Umeona? Kwa nini unaongea kwa uchungu? Wanaongea kwa uchungu kwa sababu wamemkosa Pantev. Baada ya kumfuata hivi mmemuuliza swali mwalimu? Amesemaje?
Anasema Simba is a big club.
Kwa baada ya kwenda kwa Pantev na baada ya kwenda kwa Pantev, Pantev akawachomolea na akachagua kuja Simba Sports Club. Sasa hicho ndicho ambacho kinawauma. Hiko ndicho ambacho kinawasokorokota hapa, hata maji hawanywi. Wametukalia kooni, Pantev anavyatia. Yote hayo ni machungu kwa sababu wamemkosa na wanalazimika sasa kuendelea kuishi na foili hata kama hawapendani. Na sisi tayari tumeshamchukua mwamba, yuko zake nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kuanza kazi. Tumemchukua kwa mkataba wa miaka 2 na amekuja na msaidizi wake ambaye anaitwa Bwana Simeonov.
VV mwisho.
Simeonov. Yani Simeon Nov. Na kuanzia sasa kila mwana Simba mbele yake anaweka Nov. Kwa hiyo Kinyago, Kinyago Nov. Kisugu, Kisugu Nov. Mangungu, Mangungu Nov. Magori, Magori Nov. K Mziwanda, K Mziwanda Nov. Ahmed Nov. Kila mwana Simba nakubali kila mwana Simba anaongeza Nov pale mbele kwa sababu sasa tumeshakuwa wa Bulgaria. Ni mwalimu wa viwango vya hali ya juu sana tumempata na sisi tunajivunia hiyo na tunawapongeza kusema kweli viongozi wetu kwa kuwa na jicho la haraka. Kwa nini tumemchukua Pantev? Pantev mara baada ya kuondoka kwa mwalimu Fadlu Davids tukasema kuna nani moja anasemaga nadhani ni mwana FA sijui nini alafu tafuta mnyonge wako na wewe. Najua hiyo shairi eh?
Okay.
Linasemaje? Wakikumegea tafuta mnyonge wako na wewe msifanye hayo mambo vijana. Huo ni wimbo. Kwa baada ya Fadlu kuondoka tukasema Na sisi tunahitaji kocha ambaye yuko uwanjani hivi sasa, sio kocha ambaye yuko mtaani ama yuko nyumbani. Twende tukatafute kocha ambaye yuko field, yani damu yake tayari imeshaingia kwenye msimu wa mashindano. Tunakwenda wapi sasa? Baada ya kupekecha pekecha, jicho letu likatua kwa Pantev. Tukasema hawa wa Gaborone sisi hawa tunawamudu kabisa. Tukagonga hodi pale, tukawaambia bana, tupeni huyo kocha. Ah, fidia sijui pula shilingi ngapi? Wa, tukamchukua mwalimu. Kwa muda mfupi aliyofanya kazi Afrika inakuonesha yeye ni mwalimu wa namna gani. Amecheza ligi ya Cameroon, amechukua ubingwa 23 24, akaondoka akaenda Botswana 24 25, akachukua ubingwa tena. It's very rare kocha akachukua ubingwa back to back kwa nchi mbili tofauti. Ndugu zanguni, hili sio swala la kawaida hata kidogo. Huyu ni meneja wa viwango vya hali ya juu mno. Walimu wote akitoka nchi moja kwenda nchi nyingine, atakapofika lazima ana struggle kwanza, lakini huyu mwalimu ametoka Cameroon amekwenda Botswana, mwaka uliofuatia amechukua ubingwa. Tukasema huyu mwalimu ana kitu cha maana na ana kitu cha ziada kweli kweli, huyu atatufaa. Lakini tukaangalia namna ambavyo sisi tumecheza naye kwenye ligi ya mabingwa Afrika, namna ambavyo alitu outshine, namna ambavyo alituzidi, namna ambavyo alikuwa bora. Tukafanya assessment ya wachezaji aliyokuwa nao, ni wachezaji wa daraja la kawaida mno, lakini ameweza kuwapa ujasiri, ameweza kuwapa ubora na kuweza kuwazidi maarifa wachezaji wakubwa wa Simba Sports. Tukasema hawa watoto wa Gaborone United, hiki sio kiwango chao cha kuzaliwa. Hawa watoto wamefundishwa. Nani yuko nyuma yao? Tukamkuta Dimitar Pantev. Tukasema huyu Pantev anatufaa pakubwa. Huyu tukienda kumpa wachezaji wakubwa wakina Shamu, tukaenda kumpa wakina Abraham Morris, tukamkabidhi wakina Jean Charles Ahoua na Mpanzu, timu yetu itakuwa tishio kweli kweli. Kwa hiyo tukagonga hodi tukamchukua. Kwa hiyo wasifu wake umetuvutia pakubwa kweli kweli, na mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tegemeeni Simba mpya mno kutoka hivi sasa.
Pira bilioni narudi eh?
Ya pira biriani limerudi na tumelitafuta pira biriani kwa muda wa miaka mingi sana. Tumekuwa tukilisaka biriani letu kwa muda mrefu kweli kweli. Tumekwenda kulipata Bulgaria biriani. Yeah! Katikati hapo tulikuwa tunachanganya tu, leo unapata biriani, kesho kutwa unakula muhogo mkavu. Leo unapata sambusa kachori, kesho kutwa yake unakula mbaazi. Yani ilikuwa mambo hayakai sawa sawa. Lakini sasa we are very confident kuwatangazia wanasimba kwamba biriani la mnyama limerudi. Uzuri wa huyu mwalimu, anacheza mpira wote. Anacheza mpira wa kasi ambao ndio mpira asili wa Simba. Anacheza mpira wa pasi nyingi ambao ndio Lunyas yenyewe hiyo ambayo iliasisiwa tangu zama za Sunderland. Anacheza mpira wa kushambulia na sisi ni watu wa magoli. Anacheza mpira wa kukaba, hiyo ndiyo kazi yetu ya msingi, na anacheza mpira wa kisasa. Mambo yakiwa magumu, ana switch, anapiga pasi ndefu zinahama, na sisi tunaye mtu kama huyu anaitwa Alassane Kante, Mr Transporter, anahamisha kutoka upande mwingine anakwenda upande mwingine wa kiwanja. Sasa Simba yetu is back.
Ahmed, wapo ambao wanasema kocha anapenda kula bata sana baada ya kumuona kwamba kocha anatajwa kujiunga na Simba, wengi akawa wanaweka hofu. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba?
Kocha wetu sio mshamba mshamba, ni mjanja wa mjini. Kwa hiyo maisha anajua, raha anazijua, na akishamaliza kutimiza majukumu yake anakwenda kula bata. Kwa hiyo lisiwatishe hilo, na amekuja Dar es Salaam kwenye mji wa maraha, ataenjoy vibaya mno.
Ahmed, swali langu la mwisho, kazi rasmi anaanza lini? Mara baada ya kuweza
Technically ameshaanza kazi. Yes. Mara baada ya kushuka hapa hii leo moja kwa moja anaelekea Mbezi Beach kupata upepo wa bahari, atapumzika. Kesho anakutana na wachezaji Anazungumza na wachezaji na baada hapo tunaelekea field kuanza utekelezaji wa majukumu. Ni kitendo bila kuchelewa.
Semaji, lipo jasusi ambalo limekuwa likivujisha taarifa zenu na kupeleka upande wa pili, na taarifa alizozitoa mara ya mwisho ni kwamba huko ndani moto unawaka. Wapo viongozi wanaendelea kujiuzuru kutokana na kuja meneja Pantev. Wao walitaka kocha lakini amekuja meneja. Bosi pia kakasirika. Nini ambacho kinaendelea?
Hiyo sasa michambo. Hiyo mimi siwezi kujibu michambo.
Jasusi hilo.
Unaziona hizo.
Yeah, hiyo michambo ina watu wake wakina Dr. Kumbuka.
Lakini wanaoandika unawaona.
Ni uongo.
Ndio wanaweza wakajibu vitu kama hivyo. Mimi meneja wewe.
Simba kuko safi.
Ahmed, na kutoa nje ya hili. Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City uliposti na moja hapo kuhusiana na kile kitendo ambacho alikifanya Ibra Bacca. Na hatimaye kamati ya masaa 72 imetoka na kutoa kile ambacho alistahili Ibra Bacca. Kwenye hili kwako unazungumziaje?
Mimi kwanza nimefurahi adhabu iliyotolewa. Na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba imekuwa kwenye immediate action. Yani kitendo kimetokea na muda huo huo adhabu inatokea ili aliyefanya kosa aweze kufeel makosa yake. Lengo langu sio fulani tu wafungiwe. Lengo langu mimi ni vitendo vya kihuni visifanyike kwenye mpira wa miguu. Mimi natambua kwamba wachezaji wanategemea miguu. Kwa hiyo unapomvunja mwenzio, maana yake unataka kuharibu kitendea kazi chake. Viko vipaji vingi ambavyo vimeishia njiani kwa sababu ya kupata majeraha. Na wachezaji wengi akili zao wanakuwa wamezielekeza kwenye kucheza mpira. Kwa hata mipango ya shule, si mipango ya biashara nini, wanakuwa hawafanyi. Kwa hiyo kitokeo umemuumiza ghafla, maana yake anaacha kabisa hiyo kazi, anaanza kusota waya. Kwa hiyo wachezaji, unapocheza uwanjani, jua kabisa mimi nipo kazini na huyu yupo kazini, nimlinde na yeye anilinde, ili maisha yake na familia zake yaweze kwenda. Unapomrukia makusudi, unapomuumiza makusudi, maana yake unataka kuharibu kazi yake, unataka kuharibu ulaji wake, unaharibu maisha yake. Isingekuwa ni jambo la kupendeza. Kwa hiyo wachezaji walindane, wachezaji wapendane, washindane. Yani kushindana ndio kitu.